Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani.
Eka 1000 upate shilingi 3000. Cheza sasa utajirike. Mtazamaji wa Africa TV2, wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapokea message kuhusiana kucheza kutajirika na masuala ya kamari, na wewe ni miongoni mwa watu wanaamini kwamba utajiri upo ndani ya kamari. Unajua dhambi za kamari, unajua namna gani ukicheza kamari Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukia. Hayo na mengineyo mengi, ungana nasi leo katika Qur'ani na Maisha, dakika 30 nzuri ambazo tunakwenda kuangalia, tunakwenda kutazama kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala cha Qur'an. Kipindi kizuri ni Qur'ani na Maisha, na kwa vile tunaamini Qur'ani ni mwongozo, hawa wanaotuma message kuhusiana na kamari leo tutakwenda kuwajuza. Tafadhali usitoke, karibu. Naam, ni siku nyingine tena nzuri ambayo walilahi alhamdu tunakutana hapa kama ambavyo nilikujuza hapo awali. Leo tunatazama moja kati ya suala ambalo limekuwa janga hususan kwa nchi yetu ya Tanzania. Tunasema hivyo kwa sababu miaka kadhaa nyuma hili jambo lilikuwa ni geni mno, lakini kwa sasa limekuwa ni kama kawaida vile, na ni jambo ambalo halitolewi sana macho. Ni suala zima la kamari. Wengi wamekuwa waraibu wa hii michezo na cha kushangaza zaidi hadi wakina mama wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanahusika na hili janga. Vijana wa Kiislamu ndio usiseme, si janga jingine bali ni janga zito la kamari. Tutakwenda kutazama hapa Uislamu ama sheria ya Kiislamu ama Allah Tabaraka wa Taala anatuambia nini sisi waja wake kuhusiana na suala zima la kamari. Wewe ni mcheza kamari, basi kaa vizuri hapo, hakuna haja ya kubadilisha station, kwani leo inawezekana ndiye kawa sababu ya wewe kuweza kubadilika insha Allah. Na kama ilivyokuwa taratibu, desturi na utaratibu wetu hapa Africa TV, Qur'ani na Maisha, jukumu aliopewa ama kijiti hiki kipo kwa Sheikh Muharrami Mwaita. Huyu ana kofia mbili, kwanza ni bosi, alafu pia ni shekhe. Kwa hiyo mimi nafanya kazi na mtu ambaye ni bosi wangu na muoji, alafu pia ni shekhe. Wewe uogopi. Karibu shekhe. Mimi ndo mtu pekee ambaye nakuhoji na unanijibu. Alhamdulillah. Karibu shekhe.
Asante bwana.
Kamari ni miongoni mwa tatizo kubwa, tutakubaliana hivyo. Shekhe, we kamari upendi, na mtazamaji, juzi ni kuchekesha, wakati tunakuja shekhe alipokea message akasema, mwenzoni nimekuwa tajiri. Uliambiwa umeshinda milioni ngapi?
Milioni 7.
Milioni 7. Manake ni kitu ambacho kila siku tunakutana nacho. Shekhe, kiukweli swala la kamari limekuwa ni swala kama linaanza kuzoeleka hivi kwa Tanzania, na mashehe pia mnaonekana kama siku hizi hamlitilii sana nguvu, mnazungumzia masuala mengine kama na nyinyi mmelizoea. Tuitazame Qur'ani kwa sababu ndio utaratibu wetu kipindi hiki, tunaitazama aya ya Mwenyezi Mungu alafu natudadavulia, kisha tunaanza mjadala maongezi yetu. Karibu Sheikh Muharram.
Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, suala la kamari nafikiri ni jambo liko wazi. Hakuna Muislamu hata mmoja ambaye leo anaweza kudai kwamba hajui hukumu ya kamari. Jambo hili ndio wanasema ni min al-ma'lum fi dini bidharura.
Bidhalula.
Kuna yale mambo ambayo yanajulikana na kila mtu, hakuna asiyejua, na lazima ujue. Yani huna njia ya kukwepa kujua, utake usitake utajua.
Utake usitake.
Sasa kuna mambo yako hivyo, hakuna asiyejua kwamba swala lazima. Hata angejifanya yukoje, lakini anajua,
Anaelewa kwamba ile swala ama kufunga.
au kufunga.
Naam.
Kwa hiyo vile vile swala la kamari hakuna asiyejua, na Qur'ani imeeleza wazi. Qur'ani imetaja mambo kadhaa kwenye aya moja ikiwatahadharisha Waislamu juu ya mambo hayo, pale Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan. Hayo yote yaliyotajwa hayo ni uchafu na ni katika matendo ya shaitani. Fajitanibuhu, jiepusheni nayo, la'allakum tuflihun, ili muweze kufaulu. Kwa maana watu tusipojiepusha na mambo haya hatuwezi kufaulu. Kwa hiyo kamari ni haramu, wala haina mjadala. Sasa kamari ziko za aina nyingi. Kuna zile ambazo kwa tunazicheza utotoni, zile za kurusha
Ringi sijui unarusha
Wacha hivi tulikuwa tunatengeneza kishimo hivi. Tunatengeneza kishimo.
Hiyo mimi sijacheza hiyo.
Wewe hujacheza hiyo, za kwetu sisi huko.
Hizi zenu.
Enzi zetu za utoto hizo. Kinachimbwa kishimo, alafu kwa tunachanga ilikuwa senti 20 inaitwa. Hela 10. Kule kwetu tulikuwa tunaita hela 10. Hela 10 ni senti 20. Ambazo sasa hivi hazipo zote hizo hela. Mnakubaliana mnatoa senti 20 20. Anazishika mtu mmoja, anapewa mtu. Sasa yeye kazi yake ni kucheza, kuzitumbukiza kwenye kile kishimo.
Ziingie.
Ziingie. Zitakazoingia ni za kwake.
No.
Sawa? Na zikiingia pale nyingine zile zinazomwagika, anapewa fursa nyingine. Anakuwa na kitu kimoja kizito hivi, anaonyeshwa moja wapo pale aigonge na kile kijiwe. Sasa sijui alikuwa akiigonga anachukua zote au anachukua ile moja aliyogonga.
Kweli kila kitu na zama zake.
Lakini sasa kuna watu walikuwa ni wafundi hao, Sheikh Ayubu, yani akizishika zile, zimekusanya senti 20 za watu karibu 10 au 15, akizishika zile bwana, anavyozilenga utakuta zinaenda hivi zote zinatumbukia kwenye shimo.
Hapo umeliwa hapo.
Umeliwa yote. Akifika anazitoa zote, anatia mfukoni, anatoa kwake moja, mnachanga tena. Yaani zilikuwepo nyingi sana, zilikuwa aina nyingi. Maana yake ni kwamba kamari ilikuwepo kwenye jamii muda mrefu sana. Sasa kuna zile za level ya chini, kuna zile za level ya juu. Sasa hizi za level ya chini zikipuuzwa ndizo zinawalea watu, wanakuwa nazo mpaka mtu anakuja kuingia kwenye makamari makubwa.
Zinafikia level hizi. Naam.
Sasa mkiona watoto na hivi haziachi kuwepo, maana yake hata sasa hivi tunavyozungumza watoto watakuwa wanayo kamari wanacheza, wanaijua wao aina gani na aina gani watu wanajua. So, wazazi lazima wawe makini. Lakini kibaya zaidi sasa hivi hata hawa watoto wameletewa kamari zenye levu kubwa. Kuna mamashini yameletwa, watoto kutwa kwenye vibanda waenda kucheza kamari, sijui inaitwaje, sijui So kuna ile gudugudu, unajua gudugudu linafanywaje?
Zimewazidi hadi umri wao. Dubo dubo wanaita sijui dubu dubu dubu. Si ndio hilo dubu? Unaingiza 200 linazunguka, au sio hilo?
Gudugudu hilo ni lina vile vidude vile kama vidude fulani vya pembe nne vile, vina kitone kimoja huku, viwili, si vitatu, si vinne, si nini, alafu vinaingizwa vile kwenye glasi, vinazungushwa, inaitwa korokoro.
Kudu, kudu, kudu. Korokoro lile. Korokoro.
Sasa sehemu nyingine tunaita gudugudu.
Korokoro, sawa sawa.
Kwa hiyo ziko za aina nyingi, na zote hizi watu wanazichukulia kwamba ni vitu vya kawaida tu, vipo, watu wanafanya, watu wanacheza, serikali inachukua kodi, si nini, lakini hivi vinalemaza sana. Kamari ni katika vitu vinavyolemaza, kamari inalemaza sana. Yaani mtu akianza kucheza kamari hawezi kufanya kazi,
Maachi alafu.
haachi, kwa sababu yeye kila akipata pesa, yani ukiona aenda kufanya kazi, aenda kufanya kazi apate hela kwa ajili ya kamari, kwa sababu kamari siku zote inamjengea mtu tamaa ya utajiri kesho, kwamba mimi siku yote nitakula mamilioni, siku yote nitapata mamilioni. Kwa hiyo kila anayoipata hela anaileta huko. Ndio zimezuka nyingi za karata zile, za nyingine za wizi tu.
Sasa hivi hadi kwenye simu.
Hii karata zile, mtu sijawahi kumuona mtu aliocheza akala.
Zipi?
Zile za karata zile, karata tatu zinawekwa hivi, zinafanywa hivi, zinazungushwa hivi, zinazungushwa hivi, unawekwa hapo katikati, ambaye weka hapo, chagua.
Chagua. Wewe unaona kabisa ni ile.
Yaani ukiweka tu pale umeumia.
Si inakuwa ni kini macho.
Wanafanya ujanja. Alafu wana tabia moja, wale wanaochezesha kinakuwa kikundi, anakuja mmoja wao anacheza pale, nyinyi mtakuwa mmekusanyika pale mnaangalia, mnamwona anacheza, kila akiweka amekula.
Mnamuona.
Sio bwana, kila anavyozichanga inakuwa rahisi tu kujua kwamba hii nyekundu iko wapi.
Unaona mwenzangu mbona ana bahati. Wanajua wao.
Sasa akishaweka hapo, jamaa anaweka, akiweka kufunua kala, jamaa anamtolea, anampa, anacheza tena, ongeza bwana, anaongeza. Wewe huku unapata tamaa, unaingia.
Kuna mtu anauliza mbona si mtaalamu hivyo?
Si tumeziona
Tumeona.
Dar es Salaam hii kwa ukitembea kila sehemu walikuwa wanacheza wale vijana. Mimi mwenyewe nishawahi kukimbia, watu wakanifikiri mimi polisi, wanacheza karata zao wakazikimbia wakaziacha
Alafu mimi ninachoshangaa shekhe, wapo maeneo na wanajulikana hawakamatwi.
Siku hizi unakuta wapo na maturubai, utakuta wameweka maturubai. Ukienda hapo wakazi wa Dar es Salaam hapa Karume wamejaa, ukienda Kariakoo pale gerezani wamejaa, wanajulikana.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho kipo kwenye nchi zetu sasa hivi. Hivi vitu viko vya halali na vya haramu. Sisi kamari tunasema zote ni haramu, lakini kwa serikali kuna ya halali na ya haramu. Watu wamepewa vibali haramu, kama vile pombe.
Sisi Waislamu haramu moja kwa moja.
Serikali ina pombe halali, ina pombe haramu. Ukiuza pombe haramu utakamatwa,
Chuuza halali na kodi unalipa, lakini yote ni pombe.
unaruhusiwa, unalipa kodi. Kwa hiyo hata kamari kuna watu wanalipa kodi ya kamari, na kuna watu mimi nawajua watu wamesafirishwa nje ya nchi kwenda kuangalia wenzetu wanakusanyaje kodi kwenye kamari. Watu wamekwenda wamepata utaalamu, wamerudi hapa, wamerudisha utaalamu kwa nchi kwamba tunakusanyaje kodi kwenye kamari. Lakini serikali kusema kweli inatakiwa iangalie watoto wanaathirika. Kuna watoto leo anapewa pesa aende akalipe ada, zinaishia kwenye kamari.
Sahihi.
Kuna watoto sasa hivi wanawaibia wazazi wao, kila siku anatengeneza madudu ambayo hata hayajulikani huko shule ni madudu gani. Baba anapigiwa simu, kuna hili kuna hili, kumbe mtoto anatafuta tu pesa kuna kucheza kamari. Sasa watoto wanaharibika. Kamari ni haramu na ina madhara makubwa mno. Ukitaka kupata jamii zembe itawaliwe na kamari.
Maanake watu wafanya kazi.
Watu sasa hivi wanakesha kwenye vibanda
Ukienda kwenye sehemu wanazobeti zile unakuta watu wamejaa.
vya kubeti, watu wamejaa huko.
Yaani asubuhi mtu anaaga anavaa shati lake, suruali, anaenda kazini, anakwenda kwenye kamari. Shekhe, miongoni mwa tatizo kubwa ambalo mimi nalitazama hususan kwenye upande wa kamari, ukitoa hii ya watu kudumaa, lakini kamari inaweza ikawa ni sababu ya watu kupelekea kufanya mambo ambayo sio mazuri. Manake kuingiza moja kwa moja kwenye, ukitoa maasi kwa sisi Waislamu, kukupelekea kufanya tuseme neno gani, uvamizi ama kufanya dhulma ya wazi kabisa kwa ajili ya wewe kupata fedha ili wewe ukacheze kamari.
Ndio.
Na zipo familia za Kiislamu Sheikh, tunazijua, na yupo mtu Sheikh anatafuta hela kwa njia ya kamari na anatoa nyumbani kwake watu wale, na yule anayepewa mama anajua kabisa hela mume wangu ameipata kwa njia ya kamari na yeye anakula.
Yaani jamii ikishaharibika, Sheikh Ayubu, usishangae. Kuna watu wanashangilia watoto wao kuuza madawa ya kulevya. Kwani hakuna familia ambazo zilikuwa zinajua watoto wao wanauza madawa ya kulevya?
Zipo.
Na watu wanafurahia, watu wazazi wananunuliwa vitu na nini, na mtu anasema jamaa shughuli zake zinakwenda vizuri. Shughuli zake zinakwenda vizuri zipi? Anauza madawa ya kulevya. Watu wanajengewa nyumba, wazazi wanafanywaje, wanafanywaje? Yaani imefikia hatua wazazi hawajali habari ya halali na haramu. Wanachojali ni amefanyiwa nini tu basi na mtoto wake. Sasa haya yote yanatokana na mambo kama haya. Yani nchi ikishalegeza msimamo kwenye vitu vya haramu hivi, watu wanalemaa.
Inakuwa kawaida
Kwa sababu hata hawa watu wanaouza madawa ya kulevya wakishaingia huko hawawezi kazi nyingine. Mimi nimeona vijana ambao wameshughulika madawa ya kulevya hawawezi kufanya kazi nyingine.
apate 200,000 kwa mwezi, na kashazoea.
Kwa sababu vile vitu virahisi. Yaani mtu akimchotea mtu hivi anapewa sijui shilingi ngapi? Sema anachota na kucha, sio? Mtu pengine ana
Sio umekaa sana na watu. Shekhe, ni dini tu hiyo. Washukuru sana wazazi wako Shekhe. Lakini ingekuwa ni wale wafuata mkumbo, sasa hivi ingekuwa na wewe. Allah amekuhifadhi na Allah azidi kutulindia vizazi wetu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Tunakwenda mapumziko, tukirejea hapa tutakwenda kumalizia suala zima la kamari, na tukirudi tutakwenda kukujuza ama shekhe atakwenda kukupitisha katika kamari kwa nini haifai, pamoja na haya ambayo yametangulia, kwa nini haifai na madhara yake ni kuchomwa. Zipo sababu za wewe kwenda kuchomwa kwa ajili ya kamari, inawezekana vipi? Hayo tutakuja kuangalia wakati tunarejea. Twende mapumziko mafupi, tutarejea. Hii ni Qur'ani na Maisha, na leo tupo katika kulitazama suala zima la kamari. Karibu, tunarejea.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani kitabu.
Tumerejea tena, kipindi hewani ni Qur'ani na Maisha. Ni dakika 30 ambazo tunamkabidhi Sheikh Muharram hapa, na yeye anatupitisha katika masomo mbalimbali. Walilahi alhamdu, tuloanza nao tangu kipindi cha kwanza, kuna faida kubwa sana ambayo ameipata. Na kwa mwaka huu Qur'ani na Maisha tumeamua tutazame masuala ambayo yapo katika jamii, tunayagusa, ima kukukumbusha ama kukufundisha kama sio kukukanya, uache, uache, uache. Na leo tumelitazama suala la kamari. Sheikh ameanza kutupitisha kwenye aya ambayo Mwenyezi Mungu ameanza kwa kutukataza tuache, kwa maana kamari ni miongoni mwa jambo ambalo halifai. Na Sheikh pia ametupitisha katika jamii, ana kauli yake anasema kwamba jamii iliyozoea kucheza kamari ni jamii ambayo haitokuwa na maendeleo kwa sababu itakuwa imebweteka. Tumerejea tena hapa na tukiwa tunazungumzia swala lile la kamari. Sheikh Muharrami, tunamalizia engo nzima ya kamari. Mathalan wewe shekhe, sasa mfano ili tunakuvua sasa, tunakuvua ushekhe, ungekuwa ni kiongozi katika nchi hii, swala la kamari ungelizungumziaje? Yani wewe sasa shekhe, na ndio ushakuwa Sheikh Muharram, yani wewe jina lako ni Muharram Mwaita na unaamini katika Uislamu na swala la kamari kwako halifai, ndio kiongozi sasa. Njia gani ungetumia ama nini ambacho ungefanya ili tukomeshe, kwa sababu kamari kwa mujibu wa aya iliyotupitisha haifai.
Ni kupiga marufuku tu kamari. Kwani njia za kuleta uchumi mbona ziko nyingi? Watu ambao wanachezesha kamari ni watu wana mitaji mikubwa. Kwa nini wasiingize kwenye mambo? Wewe ndio wakalime huko, mashamba ya mapori yamejaa. Wewe ndio wakalime, tuletee mahindi hapa. Nchi zote zinazotuzunguka hizi zinahitaji chakula kutoka hapa kwetu. Kawekeze maporini huko. Lete mahindi hapa, watakuja wa Kongo, watakuja wa Zambia, watakuja wapi, watakuja kununua chakula. Wa Kenya tu hapa wanahitaji chakula kutoka kwetu. Sasa mitaji hiyo mlionao pelekeni maporini. Lakini watu hawataki.
Hawataki kutumia nguvu.
Hawataki kutumia nguvu na hawataki pia kubeba riski kubwa.
Lile tulotoka kulizungumza.
Kwa sababu biashara ya kamari kwenda kununua mitambo yako ukaiweka tu hapo. Zungushwa hivi, unajua likizungushwa hili pengine ikitokea mara moja tu mtu kapata. Lakini kuna watu 100 watalii anakuja kula mtu mmoja. Kwa hiyo mtu anayechezesha kamari, pesa anazowalipa wale wanaoshinda ni zile zile za wale wanaocheza.
Manake na yeye yupo miongoni mwa watu ambao wakosefu wanaochezesha. Kwa sababu kuna mtu yeye anasimamia, anaswali yeye kamari hachezi, lakini nyumbani kwake kuna dude watu wanacheza kamari na anakusanya fedha.
Haramu. Mtu yote anayeshiriki kwa jambo la haramu naye anaingia katika ule uharamu. Lakini kitu kwa ninachozungumza, yule mwenye mtaji ambaye ndiye mwenye ile kamari anayemiliki, yule hatoi pesa mfukoni kwake. Na hapa ndio kwenye ukiangalia uharamu wa kamari uko hapa.
Shakuelewa. Naam.
Kwa sababu gani? Ayubu, nyinyi mtakuja watu 100, kila mmoja anakuja kutoa hela zake kwa ajili ya kutaka kupata hicho mnachokitafuta.
Na milioni 10 mathalan.
Wewe unakosa, yule anakosa, yule anakosa, yule bwana anazikusanya tu. Hizo mnazoingiza yenyewe anazikusanya. Anakuja kupata mtu mmoja. Anachukua katika zile, atatoa ngapi?
Anampa yule afu nyingine faida.
Nyingine faida. Maana yake ni kwamba nyinyi wenyewe ndio mmejilipa. Sasa moja katika vitu ambavyo katika jamii vinapigwa vita na Uislamu, watu wasiishi kwa chuki na kuchukiana. Kamari ni moja katika vitu vinavyoleta chuki. Yaani Ayubu, wewe unaona kabisa mtu yule bwana kanipiga milioni yangu moja sasa hivi bila sababu yoyote yani. Yaani hajakupa chochote, kaichukua tu milioni yako imeenda na maji. Eti kwa sababu mmecheza. Yaani mmecheza milioni.
Huo lazima umchukie.
Huwezi kumpenda.
Lazima
Swala la kwamba utamfanya nini, pengine utaogopa tu mamlaka kwamba kwa sababu kuna sheria na umejiingiza mwenyewe, utafikiria vitu vingi, lakini nafsi yako inakatika katika.
sababu kuna sheria.
Hiki ndio kitu ambacho Uislamu haukitaki. Watu wanatakiwa waishi kila mmoja yuko safi na mwenzake.
Tupendane.
Na ndio maana utakuta hii michezo mingine ambayo watu hawatoi pesa, Uislamu hauna ugomvi nayo. Kwa mfano leo hii kuna makampuni yanachezesha, wenyewe wanasema wanachezesha, wana draw ya kutoa gari au ya kutoa TV au ya kutoa nini. Wale watu ambao wanachezeshwa kwenye ile draw hakuna hata mmoja anayetoa shilingi. Sawa, pengine ni supermarket tu, nyie wateja tu. Wewe unaenda zako kununua vibiriti vyako, unaenda kununua maziwa, unaenda kununua nini, unapewa kijifomu, jaza.
Ukikutana nacho nyumba,
Unapewa fomu unajaza, unaandika jina lako, unaandika namba yako ya simu na nini na nini, basi unakabidhi pale. Zinakusanywa zile fomu mpaka zimefika wenyewe ya idadi waliotaka, wasema sasa hao ni wateja wetu, kuna zawadi tunataka tuwape. Tunampa nani? Ndio sasa tunataka tutoe mmoja hapa tumpe. Hakuna aliyetoa pesa,
Manake hapo mwenye bahati anapewa zawadi.
mwenye bahati anapewa. Hii sio haramu, sio haramu.
Hiyo Uislamu inaikubali.
Sawa. Lakini ikishakuwa gari imewekwa pale bwana Ayubu, alafu mnaambiwa kwamba mchangie buku, Kuna nguvu ya buku, sawa? Nguvu ya buku.
Gari unaendesha kwa buku.
Sasa mnapiga buku buku buku, wewe unakuja kuhisi kwamba umeipata ile gari kwa buku.
Subhanallah.
Sio kweli.
Kuna watu wameumia wengi
Kuna watu wengi wameumia hizo buku. Kuna watu wameingiza hizo buku mara 100 ili aweze kunufaika yeye.
kushinda.
Mwisho wa siku umekuja kupata pengine umeingiza mara moja tu, jina lako ndio likatoka. Zile pesa zote zile bukubuku zilizokusanywa na wenzako zile ndio zimenunua ile gari, na yule bwana anabakiwa na faida. Kwa hiyo wewe na yule bwana ndio mmewadhulumu hao wengine wote waliobaki.
Subhanallah. Dhulma nayo
Utakuja kusema kwamba mmewadhulumu vipi, wametaka wenyewe. Huo mfumo wenyewe ni wa dhulma. Na maadamu wewe umeingia kwenye huo mfumo, maana yake wewe umedhulumu. Kwa hiyo kamari, shekhe, ni haramu, na kamari ni kitu kibaya kwa sababu ya msingi huu. Hakuna uhalali na hakuna kheri ndani yake. Hamna kheri kwenye kamari, zaidi ya chuki tu, chuki tu.
ni zaidi ya chuki tu baina yenu nyinyi wenyewe. Sasa pengine shekhe, kuna mtu sasa hivi ameshacheza kamari, amebahatika na nyumba nzuri. Kuna watu shekhe wanacheza kamari za hela kubwa, wewe shahidi. Kuna mtu
Mimi shahidi niona wapi shekhe?
kwa story ulizonipa manake umekutana na hivyo vitu, na nyinyi mashehe mnakutana sana na haya maswali. Kuna mtu anacheza kamari kana kwamba ananunua nyumba, lakini kupitia hiyo kamari imemnufaisha, anamiliki kipando, anamiliki nyumba. Sasa somo limemuingia, afanyaje? Auze zile, atoke, sababu alizozipata yeye kapata kupitia mali ya kamari.
Yeye inabidi aje tuzungumze naye. Hilo swali siwezi kulijibu kwa ujumla.
Tupe faida shekhe
Hapana, kuna maswali mengine hayawezi kujibiwa hivi bwana Ayubu, lakini kuna msingi ule wa kujitoa katika mali ya haramu tumeuzungumza katika kipindi kilichopita.
katika kipindi kilichopita.
Kwanza mtu ashikamane na ule. Sasa kama ana ziada ya hapo aje, tutakuja kuzungumza naye, tutaona jambo lake lilivyo, alafu tutaweza kumshauri namna gani afanye. Lete swali jingine.
Kwa hiyo kuna maswali kisheria hayatakiwi kujibu mbele za watu.
Aya, sio kutoa mbele za watu moja kwa moja.
Unaweza kuleta taharuki.
Watu wanaweza wasikufahamu
Baada ya kujenga ukawa ukabomoa.
ukabomoa, lakini ni haramu na watu wanatakiwa waache.
Sawa shekhe. Sawa. Kwa kumalizia shekhe, kwa kumalizia tumebaki kama dakika 2 hapa. Wito wako na uzungumze na kijana wa Kiislamu ambaye sasa hivi kwenye simu yake wanaita mkeka. Shekhe, siku hizi kamari na majina mengi, siku hizi inaitwa mkeka, na Allah tunusuru. Yaani unaweza pengine kuna mmoja kati ya kameramani wetu hapo ana mkeka, lakini vijana Africa TV wamenyoka sana. Tunaogopa kwa sababu ni vijana wengi wengi wameingia katika hili mtego. Tuzungumze na vijana wa Kiislamu, lakini tuzungumze na wazazi ambao wanawasimamia hawa vijana wa Kiislamu kuhakikisha kwamba hili swala la kamari wasiingie katika huu mkumbo ambao upo na umeathiri dunia. Karibu Sheikh kwa kumalizia.
Naam, unajua swala la kamari kama yalivyo madhambi mengine makubwa ambayo yanaenea kwenye jamii yana pande nyingi sana.
Naam. Naam.
Kwanza kuna upande wa juu kabisa ambao ni upande wa dola kwa maana ya mamlaka. Pili, kuna upande wa wale ambao wanayasimamia yale mambo, kwa mfano kwenye kamari wale wanaochezesha, kwa maana wanaomiliki hiyo makampuni hayo na mitambo hayo. Na sehemu ya tatu ni wale wanaokwenda kucheza. Kwa hiyo hapa kila mmoja akisimama kwenye nafasi yake, kamari imeondoka.
Kila mmoja kujua kwamba haya ninayofanya sio sawa.
Kila mmoja ajue tu. Yes. Na mmoja wapo tu akisimama katika hao watatu, akisimama mmoja tu akatekeleza wajibu wake, kamari inaondoka.
Maana anayecheza Kigoma huyo.
Akigoma maanake hakuna tena kitakachofanyika. Huyo mitambo atakuja kuiuza tu, kutafuta sehemu kwa nini? Tunasema kwa watu hawachezi. Watu hawabeti.
Sababu watu hamna
Sasa hivi makampuni ya kubetisha kila siku yanaongezeka kwa sababu watu wanabeti, waji wengi.
yanazaliwa. Maanake walaji wengi.
Kwa kila mmoja sasa hivi anaanzisha kampuni, kila mmoja anaanzisha kampuni. Sasa ni hatari hii. Lakini pia upande wa mamlaka, mamlaka ikisema marufuku,
Watu watatekeleza.
lakini mamlaka wanahitaji hela kwa njia yote. Wao wanasema hawana dini. Basi kama hakuna dini kweli, basi hata mtupunguzie vile ambavyo vina madhara kwa watu wa chini kabisa, viondoke. Hii habari ya kuenea mitambo ya kamari mitaani huku, watoto wa shule wanaenda kucheza kamari. Wewe fikiria, mtoto wa shule anaenda kucheza kamari, mtoto mdogo, mtoto wa primary wa sekondari anaenda kucheza kamari, tunatarajia nini baadaye?
Mtoto mdogo.
Sasa basi huku kwenye level hii ya chini ziondoke, angalau mtupunguzie nini matatizo. Zibaki huku, anataka kamari aende huku kwenye makasino huku kwenye nini?
Huko mitaani
Huku mitaani tu mtu anafungua kiduka anaweka mtambo wa kamari.
Mtu anafungua kiduka anaweka mtambo wa kamari. Sasa hii itakuwa ni balaa kwa kusema kweli. Hapa mamlaka inabidi zisimame zitekeleze wajibu, lakini watu wanaomiliki makampuni ya kamari wamuogope Mungu, na wale Waislamu wajue kwamba hiyo biashara ni biashara ya haramu, watoke. Hakuna kheri katika biashara hiyo, ni kujitafutia tu matatizo kwa Mwenyezi Mungu. Uwe hiyo mitaji waipeleke sehemu nyingine. Hiyo mitaji mbona inaweza kufanya kazi nyingi? Waende wakalime, kanunue mitambo huko, waende wakalime, mapori yamejaa.
Na ajira watatoa.
Serikali yetu inasema kila siku ina ardhi, ipo ardhi imekaa hailimwi, inafaa kulimwa. Waende serikalini wakaombe mashamba makubwa huko walime bwana, nini, walishe jamii.
Shukran sana, ni usia huo kwa serikali, lakini pia hata wewe ambaye ni mraibu wa kamari umepewa wito huo, na bila shaka Allah ajalie tu maneno haya yanazungumza Sheikh Muharram yawe yenye kutuzindua kutokana na hilo janga. Leo dakika 30 tumezimaliza hivi kwa kukumbushana kuhusiana na suala zima la kamari. Tunaamini kupitia kipindi hiki wapo watu ambao mtanufaika na mtapata elimu kubwa na mtabadilika kuanzia hivi sasa. Basi sisi tukushukuru, hatuna la ziada hapa, inatubidi tubebe kila kilichokuwa chetu, muda unatuvuta hapa na kuna vipindi vingine vinatakiwa viendelee. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imehusika na urushaji wa matangazo, sisi tukushukuru, lakini la muhimu endelea kutazama Africa TV2, kwani Africa TV2 ni mwongozo wa maisha. Kwa heri kwa sasa.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo.